Watu wa khitima dalili yao au waladin salihin yad'u lah. Ndio walivyokuwa na mbwembwe akiwakuta watu maawamu bwana. Unajua hawa maawamu wa masalafi wa ahli sunna hawa werevu hawa kuliko wale maawamu wa masufi, wale sio warevu akili zao. Sasa hizi khitma hizi dalili zao ni au waladin salihin yad'u lah. Alafu kwa vile ajiona yani eti elimu ya nakira ile tanwini aona kama elimu kubwa, au waladin salihin. Sasa afanya vile kama kuwatisha ni jamaa huu mwingi uloaded wana ilmu sana huu. Yad'u la, hii ni fi'lu mudari yufidu tajadduda. Hii hadithi hii si aliitamka Rasul alayhi salatu wasalam, kuenea kwake kwamba ni kumwombea dua, haikufungwa na namna, ni kitu chaweza fanya mara kwa mara. Hii hadithi kwa ujumla wake na kuenea kwake, hilo mnaolifanya leo, hilo mnaolifanya na utaratibu huo hatuuoni wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Bwana Mtume aliacha utaratibu wenu, hakuufanya. Ujumla huu hauna nafasi mbele ya sunna iliyoachwa, mbele ya utaratibu ulioachwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale wengine wanaweza kuona, wengine wanaweza kupitwa. Mfano mwingine wa utoa, alikuja sahaba mmoja akasema Bwana Mtume sasa, kwa Bwana Mtume, mama yangu kafa ghafla, najua ingelitamka ingelitoa sadaka, yeye nimtolee sadaka? Mtume kama mtolee sadaka sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akatoa sadaka shamba, shamba lina mitende, akatoa sadaka. Sasa huyu bwana anatumia kiasi, kama yule alitoa sadaka ya shamba, sisi tukazichukua zile tende, ndio mfano wa ubwabwa, tukavuna, tukawaletea watu, tukawapikia, wakala, si ndio? Haya kwa haya tu. Hii ni kiasi, wanafanya kiasi. Kiasi hichi pamoja na fawariki nyingi, hakuna nafasi ya kuelezea, lakini haiwezi kutangulizwa. Huwezi kukuta pamoja na watu waliruhusiwa kutolea sadaka maiti zao, kuna utaratibu uliokupatikana wa kutoa chakula watu wakapikiwa katika nyumba ya mfiwa. Huwezi kukuta katika Sadrul Awwal. Bal Jarir bin Abdullah al-Bajali anasema jambo hilo la kupika chakula tulikuwa sisi twalizingatia ni katika niyaha, ni mambo ya kijahilia. Watu walikuwa hawana kupika pika vyakula katika nyumba za wafiwa.